Kabisa napenda kutambua uwepo wenu waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu vya habari. Kazi yangu ni fupi, ni kumkaribisha mwenyekiti na mwenyekiti aweze kumkaribisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu aweze kuongea machache kuelekea kwenye maandalizi ya msimu wa 2024 2025. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti niseme machache tu. Kwanza nawashukuru kwa kuwa sehemu ya semina, tukiamini kwamba mnafanya kazi kubwa kuweza kuzungumza mpira, kuweza kusemea mpira ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo binafsi naridhishwa na kazi zenu, binafsi naridhishwa na weledi wenu. Kwa hiyo niseme tena kwamba commitment yenu mliyoionyesha ya kuwa sehemu ya haya mafunzo ni kitu kikubwa na kinaashiria kwamba msimu wa 2024-2025 utakuwa ni msimu wenye mafanikio na utakuwa ni msimu ambao unakwenda kutupaisha kutoka pale tulipo kuelekea pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Baada ya kuzungumza hayo, sasa niweze kupeleka kijiti kwa mwenyekiti aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Karibuni sana. Asante, karibu mwenyekiti.
Na furaha kuonana na nyie leo. Ni watu wetu muhimu, ni watu wetu muhimu sana, na tuliona kuna ulazima wa kukaa na kuongea na nyie na kufanyia semina ambayo itasaidia zaidi katika kuendeleza gurudumu letu hili la mpira. Mpira wetu unaendelea, na mbali ya juhudi tunazofanya na kwa gurudumu letu la TFF kwa ujumla na kwa jamii, lakini nyie ndio watu muhimu ambao mnaweza kupeleka salamu kwa jamii. Mimi hapa tuvumilie protokali yetu ndio hiyo, inatoka kwa CEO inakuja kwa mimi, inakwenda kwa rais. Kwa hiyo mtuvumilie, ndio protokali. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa ni kumkaribisha rais wetu ili aweze kuongea na nyie. Si mara nyingi anakutana na nyie, hizi mara chache tu. Nadhani ni wakati muhimu sana kwa pia nyie kuongea maneno yenu, lakini nisikitisho kidogo, tumefanya juhudi kwa kweli kualika media karibu zote, na tuliestimate wawe watu 120, lakini mpaka sasa hivi bado hawajatimia. Nadhani wengine hawaoni umuhimu wa hii semina au labda wametingwa na kazi, sijui. Lakini kusema kweli, siku nyingine tukiwaitisha katika semina namna hii, naomba mhudhurie kwa wingi, kwa sababu ina manufaa kwenu, kwetu na kwa wananchi kwa jumla. Kwa hiyo naomba nisiseme mengi. Mwenye hadhara hii ni president wetu ambaye nadhani mna hamu ya kumsikia, si mara nyingi mnamsikia. President.